Ebana, msanii GIGY Money ameshare video hii akiwa anamwaga machozi na akitoa malalamiko kuhusu kuvamiwa na kufanyiwa fujo na mtu anayedaiwa kuwa ni mzazi mwenzake kwa maana Mojay. Kwenye video hii GIGY Money anasema anaenda kituo cha polisi ili kutafuta haki zake, na kwa nchi hii ilivyo Tanzania ina uhuru wa kila mtu, so anataka aone huo uhuru na haki yake ikufuatwa katika kituo cha polisi ambacho anaenda. So kupitia hii video unaweza ukaona jinsi gani GIGY Money alivyokuwa na jazba akiwa anatoka na machozi na akitoa malalamiko yake hayo kuhusiana na kufanyiwa fujo na kuvamiwa. Labda pia unaweza kuwa unajiuliza chanzo cha haya yote ni nini. Kama unamfuatilia GIGY Money kupitia katika peji yake ya Instagram, siku ya jana usiku alikuwa anatoa maneno au kumtupia maneno baba mtoto wake huyo kwa maana Mojay kuhusiana na ugomvi wao ambao unaendelea, kwamba anamlaumu Mojay kwamba atimizi mahitaji yake kama baba kwa mtoto wake, na maneno mengine mengi mengi kupitia katika Insta Live ambayo alikuwa ameenda nayo GIGY Money akimtupia maneno Mojay. So labda hiyo ndio ilikuwa chanzo na mwendelezo wake imekuwa hii leo kwa hichi hapa ambacho amekiposti GIGY Money kwenye peji yake ya Instagram.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwa.
Angalia, na Mungu atamuonyesha huyu kaka.